Mapenzi ni tamu na mapenzi ni tamu zaidi, lakini kuko na mapenzi tofauti. Unakutaka umependana na mtu, lakini vyenye unapendana na mtu, huyu mtu hutaki kumwelewa. So saa zote ni makelele na vita. Sister zako umewavumilia, brother zako umewavumilia, mama yako umemvumilia, baba yako umemvumilia. Kwa nini unafikiria huyu mtu mwenye mmependana na yeye na mnakuaruzana na yeye kila siku sababu ya pesa na sababu ya kila kitu ingine yoyote yenye mnafanya pamoja, ufikirie huyu mtu mnaweza patana? Wakati umezaa mtoto, mtoto anakuwa hasemezeki. This your child becomes notorious. Huwaga unauliza nani? Does it mean that you divorce your child? No. Haya, kila nini tuseme friends, kuko na friends wengine cumbersome sana, friends wenye wanakuwa na maishu saa zote, na unakuta hao friends bado unawatolerate. How comes when we come now to our spouses, partners, unakuta huwezi tolerate your partner and maybe and huyu mtu ndiye baba ya watoto yako, ndiye bibi yako, na huyu mtu mmekaa naye miaka 20, lakini sasa umeona huyu mtu huwezi mvumilia tena. Kwangu mimi nasema aje, mapenzi ni tamu na huwezi kujaji kitu tu sababu ya kakitu kadogo. If at all unaweza tu vumilia kidogo tu, utakuta hiyo mapenzi kesho yake ikiwa tamu kuliko leo. Lakini sasa ukizoea kurushaga mikono sababu bwana yako ako na mashida, huyo bwana mbero mpya mwenye umewekewa atatoka wapi? Ni bwana atajifundisha kukaa na wewe ama wewe ndiye utajifundisha kwanza kukaa na yeye? Kitabu useme huyu mtu ni mbaya, wewe mabaya yako unaiangalia ama tu ni huyu mtu amekuwa mbaya maybe all of a sudden, sababu hata maybe ni mambo na finances. So mimi nasema aje, watu wavumiliane na waweze kukaa, sababu kesho kunaweza kukua kuamka kukiwa kupya, na huyo mtu mwenye unaona ni mbaya akichukuliwa na mwingine, ukuje kumtamani na nafasi ya kumtamani haitakuwa.